Mwanadamu hapendi kuona meno yakiuma mkate. Hii ni kauli thabiti na yenye kujieleza, lakini tu inahitaji ufafanuzi kidogo ndio uweze kukubaliana nami ama uweze kupinga. Na manake katika maisha sote wanadamu tumeumbiwa kufanikiwa na kuishi katika juhudi zetu ambazo kwamba tutakuwa tumejizatiti na kuweza kukaa sawa, lakini juhudi zetu na bidii zetu katika maisha ndo huweza kututenganisha na wengine na kututengea matabaka. Tunakaa katika matabaka tofauti, wale wanaojiweza, wale wakati na wale wa chini ambao hawana lolote, ambao tutawaita maskini chochole. Hivyo basi katika maisha ya mwanadamu ni kila mtu ajizatiti na kuweza kuishi sawa, lakini wapo wale ambao kwamba hawapendi kuona meno yakiuma mkate. Yaani meno tufanye yawe ni mwanadamu ama wale wanadamu ambao kwamba wanajizatiti sana katika maisha, alafu mkate tufanye iwe juhudi ama mafanikio ya juhudi ya mtu ambaye kwamba atakuwa anapata baada ya kujizatiti kivake katika upande wake. Hivyo basi utapata wapo wale wanadamu ambao kwamba hawapendi na hawafurahii sana wakiona kwamba mwenzao amefanikiwa kisa na maana ya juhudi zake. Wapo ambao kwamba watakuunga mkono kidogo tu, lakini watakuwa na eti eti nyingi ambazo kwamba zitakuwa zinaleta lawama katika maisha. Hivyo basi jizatiti na ujitume sana katika maisha, manake si kila yule ambaye kwamba anakupigia makofi anakupongeza. Basi wengine wapo ambao kwamba watakuwa wanakuzomea na kuweza kukukemea kazi zako katika maisha. Hii ni Bongo Wazi na mimi niite Chigo Machila.